Hello, habari ndugu mtazamaji na karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka tujiulize baadhi ya maswali. Hivi tumejipangaje katika kuendelea kuweka hili tumaini tulilonalo ndani, hii imani ambayo tunayo, ili tuweze kusimama nayo hata pale magumu yatakapokuwa yametutokea? Je, hali mbaya kwa mfano inapokuwa imetokea kwenye miili yetu au kwenye maisha yetu, tunawezaje tukasimama na huyu Mungu ambaye tunamwamini? Labda imetokea umefukuzwa kazi kwa mfano, imetokea umepata ugonjwa ambao ni chronic, hauwezi ukafanya chochote, labda unakuwa unahitaji msaada wa watu waweze kukusaidia, huwezi ukamove kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Au pia inawezekana wote unaowapenda labda hawako pamoja na wewe, au hali yoyote ile ambayo inaweza ikawa imekutokea. Je, tunawezaje tukasimama katika hiyo imani ambayo tunayo? Tunawezaje tukamtegemea Mungu huyu ambaye tunakuwa tunamtegemea sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, nadhani ni muhimu sana tukiwa tunafanya mahusiano na Mungu, tuwe na hamu ndani yetu ya kutaka kumjua zaidi, tuweze kusimama na yeye, tuweze kutengeneza mahusiano na yeye, intimacy relationship pamoja na yeye, kiasi cha kwamba inapotokea shida au inapotokea raha, tuweze kusimama na kuweza kuona kwamba Mungu yuko upande wetu sisi na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatutenganisha na yeye. Kwa mfano Warumi 8 mstari wa 35, Biblia inasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu tukatengeneza mahusiano yetu na Mungu kiasi cha kwamba hali yoyote inapokuwa inatokea tuweze kujua yupo yeye ambaye alishakufa, ambaye alishabeba mateso yote ambayo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba inabidi tufikie hatua ya kujua kwamba tunaishi duniani katika miili hii ya uharibifu. Lolote inapokuwa linatokea kwenye hii hali ya mwili ya uharibifu isiwe chanzo ya sisi kuweza kumkufuru Mungu au kumkana yeye ambaye ni Mungu. Lakini tujue kwamba tumepewa mwili kwa ajili ya muda tu. Kuna muda wa kuzaliwa, kuna muda wa kufa kwenye dunia. Lakini yeye Mungu ndani yetu ndiye ambaye inabidi atuwezeshe kuweza kusimama. Pale ambapo tutajua kwamba yeye yupo, yeye ndiye anayetuwezesha na yeye ndiye sababu ya sisi kuishi, kwa sababu yeye ndiye aliyetuwezesha sisi kuishi kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusiogope kwa lolote. Inabidi tuhusiane na Mungu kiasi cha kwamba tuweze kufikia ile hatua ambayo kama Paulo alifikia akisema kwamba najua kuishi kwangu mimi ni Kristo, lakini hata kufa ni nini? Ni faida, kwa sababu tunaishi katika umilele. Kwa kuwa tumempokea Yesu Kristo na yuko ndani yetu, kwa hiyo it's better tukaweza kumtegemea yeye katika kila hali ambayo tunakuwa tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka nikutie moyo ndugu mtazamaji, aidha ambaye unapitia hali ngumu kama labda nilizozieleza hapo, lakini labda ni nyinginezo nyingi unapitia. Nataka nikutie moyo kwamba jua Mungu yuko pamoja na wewe. Hajawahi kukuacha. Yesu Kristo amesema hajawahi kutuacha sisi wala hatawahi kutupungukia sisi kwa neno lolote. Lakini kama hujampokea Yesu Kristo, ndugu mtazamaji, hebu mpokee leo, kwa sababu yeye ndiye kimbilio letu. Yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, na yeye ndiye ambaye anatujua sisi. Yeye alikuja duniani akafa hapa duniani, akabeba mateso yote, akabeba kila aina ya shida ndani yake, Ili sisi tu tunaomwamini tuweze kukombolewa, ili tuweze kuwa huru. Kwa ndugu mtazamaji mzuri unanitazama leo, aidha unapitia changamoto, aidha hujapitia, aidha uko vyovyote vile, ni muhimu ukamfanya Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana once utakapomfanya yeye awe Mwokozi wa maisha yako, Utapewa zawadi ya Roho Mtakatifu ndani yako, na yeye ndiye atakayekuwa mfariji. Hata ukipitia kwenye hali ngumu kiasi gani, still yeye ndo ambaye atatufariji na kupata farijiko kama hilo ambayo nimesema. Hatutaogopa chochote. Dhiki haitaweza kututenganisha, njaa, adha, hatari wala upanga hautaweza kututenganisha na upendo wa Mungu, kwa sababu yeye kama amesema hata tuacha sisi, na maana yeye anakaa ndani yetu, tuko naye siku zote. Bado nazidi kufikirisha ndugu mtazamaji. Tunakumbuka kipindi cha Ayubu. Ayubu alipitia mambo mengi sana katika maisha yake, Lakini still aliweza kusimama. Aliweza kusimama na kuitetea imani yake. Mbali na yote aliyokuwa anayapitia, lakini still aliweza kusimama. Ni kwa sababu gani? Alihusiana na Mungu. Kwa sababu alimjua Mungu ni nani, kwa sababu alijua mambo gani ambayo yeye ameshayafanya kwa ajili yake. Na alijua hivi vitu vyote vya duniani ni temporary, ni vya muda, lakini tuna maisha baada ya haya ambayo tunaishi kwenye ulimwengu. Mungu atusaidie ndugu mtazamaji, na wewe pia weka bidii katika kutafuta maarifa. Tuwekeni bidii katika kutafuta maarifa. Tutafute ukweli wa neno la Mungu ambao utatuweka huru, ambao utatusaidia kuweza kujua mambo yanaenda kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.